Na mtazamaji, ripoti ya BBI imependekeza tume huru na uchaguzi nchini kuweza kubanduliwa na makamishna wapya kuweza kuteuliwa kabla ya uchaguzi wa mwaka 2022. Lakini je, hilo litasaidia vipi kuhakikisha kwamba uchaguzi umeweza kuwaridhisha Wakenya wote? Ndio swala ambalo tunaangazia siku ya leo katika kipindi Mwanga Uongozini, na tutakuwa tukijumuika naye Profesa PLO Lumumba kuweza kutusaidia sana kupitia tajriba yake na uzoefu katika masuala ya uchaguzi na kikatiba kuangazia swala hili. Vilevile mwanahabari mwenza Paul Kagi atakuwa akitupatia muktadha wa mada yetu siku ya leo. Kumbuka vilevile tuko na kitengo unachokipenda cha viongozi tajika, ambapo siku ya leo tutakuwa tunamwangazia aliyekuwa kiongozi bila wadhifa nchini Marekani, Martin Luther King Jr. Karibu kwenye kipindi Mwanga Uongozini. Jina langu ni Mangicho Mola.
Barabara kabisa, mpenzi mtazamaji, karibu sana katika sehemu yetu hii ya uchambuzi katika kipindi cha Mwanga Uongozini. Leo tunaangazia kuhusu Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka nchini IEBC. Na bila shaka tunafahamu kwamba tume hii ina jukumu kubwa zaidi, mpenzi mtazamaji, na nianze tu kwa kueleza kuhusu majukumu ya tume ya IEBC. Na jukumu moja ambalo IEBC inafanya ni kuona kwamba imesajili wapiga kura, na kabla uchaguzi kuweza kufanyika tunajua kwamba tume hii huwa inafanya kazi ya kuweza kusajili wapiga kura. Vile vile iko na jukumu la kuweza kusajili wagombezi wa uchaguzi, na wakati wote ambapo kuna uchaguzi mkuu, uchaguzi mdogo, IEBC ina kazi pia ya kuweza kusajili wagombezi wa uchaguzi pamoja na kudhibiti uteuzi wa wagombezi wa uchaguzi pamoja na vyama vya kisiasa. Na majukumu mengine ya IEBC ni kuandaa na kusimamia uchaguzi mkuu au mdogo. Na wakati kuna uchaguzi mdogo, labda wengi huwa hawajui IEBC na jukumu kubwa inaandaa kama ni wakati kuna uchaguzi ambao ni mkuu. Na vile vile IEBC ina kazi kubwa ya kuweza kuongoza elimu ya upigaji kura, haswa wakati ambapo tumekaribia kuweza kufanya uchaguzi. Na mojawapo pia ya majukumu ya IEBC ni kubuni mipaka mipya ya maeneo bunge, na tunafahamu kwamba wakati tumepitisha katiba ya mwaka 2010 na tukaongezewa maeneo bunge, IEBC ilikuwa imefanya kazi kubwa kuona kwamba ni sehemu zipi ambazo zinahitaji labda kubadilishiwa mipaka, kuongeza maeneo bunge. Na vile vile katika mapendekezo ya BBI wakati huu kuna mapendekezo ya kuweza kuongeza maeneo bunge. Kwa hivyo tume hii ya IEBC pia ina jukumu kubwa zaidi kuhakikisha kwamba imetengeneza mipaka kulingana na kanuni za nchi yetu ya Kenya. Na nataka nikufahamishe kuhusu tume hii inasimamiwa na wakina nani bila kukutajia majina yao. Tume hii inasimamiwa na mwenyekiti pamoja na makamishna sita, na makamishna hawa sita kulingana na sheria wanahudumu kwa kipindi kimoja cha miaka 6. Kwa hivyo miaka 6 ikimalizika hawawezi wakachaguliwa tena. Na makamishna hawa sita wanachagua mtu ambaye anaitwa CEO ambaye pia anafanya kazi ya kuwa karani wa tume hiyo. Na baada ya kuchagua makamishna hawa na kuchaguana kama karani pamoja na CEO wao, kabla hawajaingia katika ofisi huwa ameteuliwa na rais mwenyewe, na rais hawezi kuteua makamishna wa IEBC bila kuidhinishwa na bunge. Na kwa sababu tuko katika msimu huu wa mageuzi ya katiba kupitia BBI, nataka basi nikutajie tu kwa muktasari kuhusu mapendekezo ambayo yamo kwenye ripoti ya BBI yaliyopendekezwa kufanyiwa katika tume hii ya mipaka na uchaguzi ambao ni IEBC. Na mojawapo kati ya mageuzi hayo ni mageuzi ya kufanyiwa IEBC kwa jumla. Kuna mapendekezo mengi tu ambayo yapo ili kuona kwamba IEBC imefanyiwa mageuzi kuambatana na mapendekezo ambayo watu waliweza kutoa. Vile vile kuna pendekezo muhimu zaidi ambapo IEBC itaweza kuipatia bunge bajeti yake miezi 6 kabla ya uchaguzi. Na tunajua kwamba wakati huu IEBC inatoa bajeti yake wakati ambapo uchaguzi umekaribia, lakini kwa sasa kulingana na mapendekezo ya IEBC ni kwamba mapendekezo ya BBI, IEBC lazima ipeane bajeti yake ya kuandaa uchaguzi 6 months kabla ya kufanyika kwa uchaguzi. Pendekezo lingine la BBI ni udhibiti wa matumizi ya pesa za kampeni. Tunajua kwamba kampeni huwa ina fedha nyingi na kutakuwa pia na mapendekezo ya jinsi ambavyo hizi fedha zitakavyoweza kutumika hapa na kwa kipindi cha mpaka lini. Na pia kuna pendekezo la ushawishi wa watu kuhamisha usajili wao kwa njia za hila.
Hili pendekezo tunajua kwamba limekuwepo katika kipindi kirefu hapa nchini Kenya wakati tunakaribia kufanya uchaguzi, wakati ambapo mtu akitaka kuchaguliwa anahamisha wapiga kura kutoka eneo moja hadi lingine. Sasa pendekezo la BBI ni kwamba lazima kuwe kuna udhibiti wa watu kuweza kuhamishwa kutoka sehemu moja hadi sehemu nyingine. Vilevile BBI inapendekeza kuzuia matumizi ya ghasia au dhuluma dhidi ya mgombezi. Tunajua kwamba wakati kuna uchaguzi kuna wagombezi ambao wanadhulumiwa kwa sababu labda hawana nguvu za kutosha na wana ushawishi mkubwa kwa wapiga kura, hivyo basi wanaweza kudhulumiwa kwa njia ya kupigwa na mambo kama hayo. BBI inataka suala hilo liweze kuangaziwa kwa kina na vilevile sheria kali kuchukuliwa kwa wanaokiuka sheria na kanuni za uchaguzi. Kwa hivyo hayo ndio mapendekezo ya BBI kuhusiana na Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka hapa nchini IEBC. Lakini kwa sasa leo basi ni kwako Mangicho Mola kwa mahojiano na PLO Lumumba. Usiondoke.
Naam, shukrani sana Profesa kwa kuwa pamoja nasi.
Asante sana.
Na moja kwa moja tunapoendelea, swala nzima la tume ya uchaguzi na vile ambavyo uchaguzi unaendeshwa katika nchi yetu ya Kenya imeonekana kuweza kuzua tumbo joto sana, vile ambavyo imeweza kuangaziwa katika ripoti ya BBI. Labda kwa maoni yako kwa kifupi tu, nafikiria kwamba ni kwa nini swala hili nzima linazua wasiwasi sana katika nchi yetu ya Kenya?
Kimsingi utanipa fursa niangazie jambo la msingi, na naanza kwa kumnukuu aliyekuwa rais wa Tanzania Mwalimu Kambarage Nyerere. Alisema hivi: siri ya maendeleo ni kuwa na watu, ardhi na siasa safi. Kenya kama mataifa yote tuna ardhi, tuna watu. Tatizo linalotukabili na linalotukumba kama Wakenya ni ukosefu wa siasa safi na siasa ambazo zinaendeshwa kwa msingi ya kikabila. Na tunang'amua ya kwamba wanasiasa ambao wamefilisika kifalsafa, wakijinadi hawana sera, wakijinadi wanajinadi kwa msingi wa ukabila, au wanajinadi kwa msingi ya udini, na wakifanya ubia wanafanya ubia wa kikabila. Na hulka ya wanasiasa wengi tu wa Kenya ni ya kwamba wakishiriki katika uchaguzi hawakubali kushindwa. Ili mradi Waswahili wanasema chambilecho hivi, asiyekubali kushindwa si mshindani. Na ukiangalia viongozi wengi tu katika taifa letu tangu tuingie katika mfumo wa vyama vingi, chaguzi zote zimepingwa. Mwaka 1992 Moi aliposhinda kwa kugawanyika kwa upinzani, wakateta wapinzani. Mwaka 1997 wakagawanyika wapinzani, wakateta. Mwaka 2002 ndio kulikuwa na kubadilika kidogo, kwa kuwa aliyeshiriki na alikubali kushindwa, Uhuru Kenyatta wakati huo akasema ya kwamba nimeshiriki, nimeshindwa, nimekubali hivyo. Basi tukaingia katika uchaguzi wa mwaka 2007. Basi Kenya ikanusa kusambaratika. Ilikuwa kidogo tu tuwe na vita vya wenyewe kwa wenyewe, tukanusurika kwa kuwa wageni wakaja wakatusaidia, kukawa na maridhiano. Hatimaye tukaenda uchaguzini, tukabadilisha katiba. Baada ya hapo mwaka 2013 tukawa na uchaguzi, walioshindwa hawakukubali. Mwaka 2017 walioshindwa hawakukubali. Na kila mara wanaposhindwa wanainyoshea kidole tume ya uchaguzi. Wewe ni mwana Kenya, umekuwa hapa. Tumemtorosha Chesoni, tumemtorosha Kivuitu, tumemtorosha Isaac Hassan, sasa tunataka kumtorosha mwenzangu Chebukati. Hii ni hulka gani? Kwa kuwa kilichoko ni ya kwamba viongozi wa siasa wa Kenya wanaingia katika dimba la siasa kwa minajili ya kujinufaisha wao wenyewe na hawakubali kushindwa. Katika ulimwengu huu tunaoishi, Lazima kuwe na matatizo madogo madogo katika uchaguzi. Kilichoko ni ya kwamba, na swali mama ambalo lazima tuliulize ni je, ikiwa kuna makosa hayo madogo madogo, je, yameathiri uchaguzi hivi kwamba lengo na nia ya wapigaji kura haikutekelezwa? Maswali kama hayo hatuulizi.
Hatuyaulizi. Na profesa, kumaanisha kwamba tume zetu ambazo tumekuwa nazo za uchaguzi, kwa hivyo kwa mtazamo wako hazijakuwa na shida, hazijakuwa na dosari lolote lile.
Kuna walakini katika uchaguzi zote katika ulimwengu,
No.
wote kuna matatizo. Ikiwa kuna uchaguzi ambayo haina matatizo, basi hiyo ni uchaguzi. Binadamu alipo binadamu lazima kuwe na kasoro. Lakini swali mama ni hili: je, kasoro hizo ambazo zinaangaziwa zimeathiri uchaguzi pakubwa? Nakumbuka katika uchaguzi kiasi kwamba
Kiasi kwamba labda inaweza ikabadilisha labda yule ambaye alitakiwa kushinda.
umepiga ninio nyundo kwenye msumari. Basi.
Na hiyo sasa ni vipi profesa unaangazia, kwa sababu kila wakati, hata wakati ambapo labda tunabadilisha tume hizi, labda makamishna wale ambao wanasimamia, inakuwa vipi bado hatujakuwa na ile nafasi ya kuhakikisha kwamba ule uhuru wao katika labda kuendesha michakato ya uchaguzi haina nafasi ya kuingiliwa na wanasiasa ambao umesema kwamba ndio wako na tatizo?
Umejua nilishiriki katika mchakato mzima wa kubadilisha katiba katika mwaka wa 2001 hadi 2005 tulipokuwa na kura ya maoni. Ni hulka ya wanasiasa katika nchi nyingi tu na hapa kwetu kujaribu kuminya nafasi ya taasisi ya asasi za dola. Na katika taifa hili tunatangaza ya kwamba tunataka tume huru, lakini wanasiasa kwa njia za kinyemela wanajaribu kuhakikisha kwamba tume hizi hazifanyi kazi katika mazingira ya uhuru.
Kwa hivyo kuna vile ambavyo katiba inahujumiwa, kuna vile ambavyo wanahujumu katiba.
Kuna hujuma, kuna hujuma. Hawa watu kila kukicha tunaona wananyimwa fedha, wasiponyimwa fedha wanakemewa kwa njia ambazo hazifai, wanabezwa. Na kilichoko ni ya kwamba ukishaipa taasisi mamlaka ya kikatiba na wanahudumu kwa mujibu wa katiba iliyowekwa, basi lazima iwe na uhuru. Lakini tunaposhughulikia tume hizi na wengine wanasema wasipofanya tunavyotaka, basi wao sio tume huru. Wanapofanya tunavyotaka, basi tunawasifu. Kumbuka kuna wakati ambapo tulikuwa na kura ya maoni, ndugu Kivuitu akasimamia kura ya maoni ya chungwa na ndizi.
Ile ya ndizi na chungwa na mwaka 2005
Akasifiwa pakubwa ya kwamba aliendesha kwa kuwa wenzetu wengine walifurahia matokeo. Uchaguzi ukaja, hata wakasisitiza kwamba Kivuitu ndio mzuri kabisa, ndio malaika huyu. Kashughulikia kura ya maridhiano, kura ya ridhaa kwa njia inayostahili. Kwa hivyo lazima asalie pale pale. Basi mwaka 2007 Kivuitu kaja katangaza wasiyemkubali kama mshindi.
akabadilika.
Kivuitu akawa sasa ndio ibilisi mkubwa. Na tusifiche, kuna wanasiasa sitawataja katika taifa hili, ili mradi wako katika dimba la siasa, Kenya haiwezi kuwa na utulivu. Kuna wanasiasa ambao kwa Kiswahili wanaleta uchuro. Kwa Kiswahili kizuri tunakuita uchuro, kwa lugha ya la Kiingereza inaitwa bad omen.
Uchuro.
Wanaleta uchuro katika uendeshaji wa mambo ya taifa. Na ikiwa watu hao watasalia katika dimba la siasa Kenya, basi tutabadilisha makatiba siku nenda siku rudi, lakini hakuna chochote kitakachobadilika.
Kwa mtazamo wako Profesa, kumaanisha kwamba kuanzia labda mwaka 2010 wakati ambapo tulipata hii katiba, unafikiria kwamba mabadiliko ambayo yalikuweza kusudiwa katika labda kuangazia tume hii ya uchaguzi imeweza kufanikisha kwa kiasi gani ile imani ya Wakenya katika labda tume hizi?
Umejua, imani ni kitu ambacho imani ni kama umande wa asubuhi, itakuwekwa asubuhi yaenda ikapotea. Lakini kumbuka, wananchi wengi wanategemea sana kauli za wanasiasa.
na wanategemea kauli hizo kwa misingi ya kikabila. Kwa hivyo ikiwa kiongozi wa kabila fulani ambaye ni mwanasiasa aliye na ushawishi anaikashifu tume au anawakashifu wanatume, basi imani ya watu hao kwa misingi ya kikabila, sio misingi ya haja au misingi ya ushahidi, inapunguka. Kilichoko sasa ni ya kwamba wenzetu hawa wamekashifiwa, na Waswahili wanasema hivi, anayekutusi hakuchagulii tusi. Hawajachaguliwa tusi, wameitwa majina mengi tu. Kwa hivyo tatizo katika taifa letu hili ni hulka ya wanasiasa, ni uendeshaji siasa kwa misingi ya kihuni huni.
Naam. Tatizo la ukabila kubwa sana
Oh.
na limekuwepo profesa sasa kwa miaka mingi sana. Ni wapi?
Na tumeirutubisha tu, tumeirutubisha kwa muhula wa miaka 50, tumerutubisha siasa za kikabila.
Naam.
Na viongozi ambao tunao ni viongozi wa kikabila. Hili si jambo la kusimuliwa. Hata ukiangalia katika vyama vyetu utasema chama A ni chama cha kabila hiki, chama B ni chama cha kabila hiki, chama cha ni chama cha kabila hiki, chama D ni chama cha kabila hiki.
Cha kabila hivi. Lakini vipi profesa, basi wa Kenya ambao wengi wao tunajua kwamba labda wamekwenda shule, mbona hawajagutuka, mbona hawajazinduka kufikia sasa kujua kwamba
Shule na busara ni vitu tofauti tu.
Naam.
Unaweza ukawa profesa umehitimu katika tasnia fulani, lakini busara na uzalendo hauna. Wanatupiku wa Tanzania kwa kuwa waasisi wa taifa wenyewe walifanya uamuzi wa awali na wa kina ya kwamba tuna makabila zaidi ya 126, lakini tutawaunganisha pamoja ili wazungumze lugha moja, lugha ya Kiswahili, na wawe na mtazamo mmoja wa Kitanzania, wawe ni wazalendo. Lakini huku kwetu waasisi wa taifa letu walitunoa kwa misingi ya kikabila.
Naam.
Sasa tunapobalehe kisiasa, kama tulibalehe, tayari tumeshanolewa kwa misingi ya kikabila, na kinolewacho upata.
Na tufanye nini profesa tuweze kujinasua na msingi huo ambao umetuathiri kwa muda mrefu sana?
Itakuwa imetuathiri na itaendelea kutuathiri. Kuna wachache katika taifa hili ambao ni wazalendo halisi, ambao wameipiga vita ibilisi ya kikabila, lakini Wakenya bado wanachemkia na kuchangamkia sana viongozi ambao ni wa kabila.
Naam. Na wanafaidika wanapofanya hivyo.
Kwa hivyo ndivyo ilivyo hata katika siasa, hata katika mdahalo hapa tunazungumzia swala nzima la katiba. Tunapofanya mdahalo kuhusu vipengele vya katiba na uzuri wake kwa taifa la Kenya, utaona ya kwamba kiongozi fulani amekutana na wazee wa kabila fulani. Utaona ya kwamba amekutana na makasisi wa kabila fulani. Ili mradi, ikiwa hiyo ndiyo njia tunayoifuata, itachukua vizazi kadhaa, itachukua vizazi kadhaa ili tujinasue kutoka kwa minyororo na ushenzi wa kikabila. Kwa kuwa ni ushenzi. Mwalimu Nyerere kasema kwamba katika karne ya 20 bado watu wanazungumzia swala la kikabila. Anasema kabila umuhimu wake ni kutambika tu. Huwezi kuendesha mambo ya taifa katika karne ya 21 ikiwa mtazamo wenu ni mtazamo wa kikabila, Ujaluo, Ukikuyu, Ukamba, Uluhya, Unyamwe. Ni jambo la kukera tu.
Ni profesa waliweza kufanya nini wale wa Tanzania ambacho kiongozi.
Si kiongozi bora, kiongozi ambaye ana maono, kiongozi ambaye ni kiongozi ambaye anahudumia taifa lake, kiongozi asiye mlafi, ana maono tu, Mwalimu.
Yes.
Basi na hawa kwetu wakawa walafi, wakawa majizi, wakawa ni watu ambao wanagawa taifa, wakawa wanaendesha vitu vyao kwa ushenzi wa kikabila, na hatimaye umejua kitanda Ukisha kitengeza cha kishenzi shenzi, utakilalia na viroboto wake watakuathiri.
Kweli.
Na basi sasa tunaathiriwa na viroboto hivyo,
Na viroboto. Naam.
Na tunasambaratisha taifa. Hivi sasa unaona viongozi na wako tu wanatembea katika mserego, dansi hii wanaoendesha mserego huu na ni dansi ya kikabila. Ukiwasikia viongozi hao katika hafla mbalimbali, iwe ni hafla ya harusi, iwe hata ni matangani, wanazungumza mambo ya kikabila, sio hoja. Hata katika swala hili la BBI, mimi nimeisoma kwa kina mara tatu. Hawazungumzii yaliyomo. Wakienda matangani, wanapozungumza lugha za mama, wanasema hii ndio wakati wetu, wengine wao wa kupata vitu ambavyo kama kabila tumevikosa kwa muda mrefu. Hatma ya Kenya hawaizungumzii. Mustakabali nzima wa taifa la Kenya hawaligusi kabisa.
Na tunataka tuchukue pumziko la muda mfupi, Profesa. Mtazamaji, kumbuka ni kwenye kipindi Mwanga Uongozini siku ya leo tukiweza kuangazia tu swala nzima la uchaguzi na vile vile tume za uchaguzi katika nchi yetu ya Kenya, tukiuliza je, tatizo liko wapi? Ni sisi wa Kenya? Ni tume yenyewe? Ni wale ambao wanawekwa pale? Ni wanasiasa? Na siku ya leo tuko na Profesa PLO Lumumba kuweza kutusaidia kuchanganua swala hili kwa kina zaidi. Tunachukua pumziko la muda mfupi, mtazamaji, usiende mbali, tunarejea na mengi zaidi.